Yes, shalom mtazamaji wa Hebron TV, hasa hasa kijana unayetutazama, ni siku nyingine njema tena ya pekee ambayo Bwana anaileta kwa ajili yetu. Ni jukwaa la vijana ambalo tunaenda kulipandia. Ni muda mzuri kabisa, naamini tutaenda pamoja, tutajadili yaliyo mengi, tutaongea sana. Siku hii ni siku ya pekee sana. Tunamshukuru Mungu namna ambavyo anatupa nafasi, namna ambavyo amekuwa pamoja na sisi kila siku, kila saa inapoitwa leo, kila majira, kila nyakati, amekuwa ni Mungu kwetu. Tunamshukuru kwa namna ya pekee. Sima Blessing, ndivyo ambavyo unavyoanza pamoja na wewe na kukaribisha. Ambatana nami moja kwa moja kwenye kipindi cha Sabaoth na Hatima Yake. Sabaoth ni vijana ambao wana jina la maagano waliopewa na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Tunaanza nawe, tuambatane mwanzo mpaka mwisho. Siku ya leo ni siku njema sana. Ndani ya studio niko na mtu wa thamani sana ambaye utaenda kumfahamu. Atajitambulisha jina lake na utamfahamu. Baada ya kujitambulisha, basi tutakuwa tukiendelea na hatua nyingine, hatua kwa hatua, mchaka mchaka. Hili ni jukwaa la vijana, wanapenda kusema youth. Shalom mtumishi.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafurahi kukuona.
Na mimi pia nafurahi kukuona.
Sauti yako iko chini sana, napenda isikike. Kuna mtu anakutazama anataka asikie sauti yako, lakini pia anataka akufahamu.
Amina.
Ndio.
Na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii ya Hebron TV, lakini pia kwa ajili ya madhabahu ya ENCC ambao ni msimamizi mkuu wa Hebron TV.
Yes. Ndio. Ndio.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana ni fursa ya kukutana na wengi ambao wako nje.
Ndio.
Bila kupoteza muda, kwa majina ninaitwa Olga Memba kutoka hapa ENCC Mji wa Bwana.
Ehe. Yeah.
Ninampenda Mungu na ninapenda kumkaribisha mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi hiki.
Ehe.
Atarajie mambo mazuri sana.
Na yes, atarajie mambo mazuri. Ndivyo ambavyo Olga Memba anaanza kwa kukuambia, na napenda ambavyo umejitambulisha, na huwa napenda sauti fulani wadada huwa anasema nimeokoka na mpenda Yesu. Ehe.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Hiyo huwa ni ya pekee sana. Mara nyingi watu huwa hawaisemi, lakini ukikuta binti ana ujasiri wa aina hiyo huwa ni jambo la kumtukuza sana Mungu, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo watu walio wengi hawaelewi msimamo wao. Bila shaka utaungana na mimi kwenye hilo. Kwa hiyo nimefurahi ambavyo umeanza na namna ambavyo tunaenda.
Kabisa.
Olga, nafurahi kuwepo hapa pamoja na wewe. Tuna mambo ambayo nataka tukayajadili kwa kifupi aidha kwa kirefu, lakini najua mpaka mwisho wa kipindi chetu tutakuwa tumeshapata majawabu yaliyo mengi.
Amina.
Nianze kwa kusema kwamba tunapewa nguvu na kanisa la Mungu hapa ENC Mji wa Bwana. Kanisa la ENC Mji wa Bwana liko Mbezi kwa Msuguri. Hapa ni mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Madhabahu ya Mungu iko chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Tumekuwa na ibada zetu siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni, lakini siku ya Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Yapo majuma kadha, kila mwisho wa mwezi tunakuwa na majuma tofauti tofauti ambayo huwa ibada zinafanyika mahali hapa. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo Instagram, tupo YouTube, tuko TikTok kwa jina la Hebron TV ENCC kwa YouTube, lakini ukiingia Facebook na Instagram kwa ENC Mji wa Bwana. Ambatana nasi, fuatana nasi, utapokea yaliyo mengi sana na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Olga Memba, karibu tena kwa mara nyingine.
Abe. Asante.
Leo nataka tuongee kitu kimoja, na kwa ninavyokufahamu wewe upo kwenye timu ya kusifu na kuabudu. Jina lenu mnajiita HHD.
HHD.
HHD, yes? Ama
Huduma ya Hema ya Daudi.
Huduma ya Hema ya Daudi. Tuanzie hapo. Kuna mtu anasikia huduma ya Hema ya Daudi.
Yes.
Yes.
Huduma ya Hema ya Daudi hili ni jina la kimaagano ambalo baba ametupatia, mlinzi wa madhabahu, Bishop Dr.
Ndio. Yes.
Manase DM hapa ENCC Mji wa Bwana.
Ndio.
Lakini pia saizi linatumika kwa ENCC Tanzania. Ni jina ambalo limewekwa special kwa ajili ya watu wanaomsifu na kumwabudu Mungu.
Watu wanaomsifu na kumwabudu Mungu.
Ndio.
Kwa wale wa ENCC Tanzania chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM, amewapa jina la kimaagano Huduma ya Hema ya Daudi.
Ndio. Ya Daudi, yes.
Bila kuchimba sana huduma ya Hema ya Daudi ilikuwa ni nini? Wengi tunamfahamu Daudi, si ndio? Kumbe alikuwa na huduma ambayo ilikuwa ni huduma ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Na kumwabudu Mungu.
Unaona, najua we ushawahi kusoma Biblia ukapata kuna mahali kulikuwa na mfalme, na mimi pia Biblia nimesoma kwamba Daudi kuna mahali alipelekwa akaenda kupiga Kinubi.
Yes. Akaenda kupiga kinubi, yes.
Tukiachilia kule wakati anachunga kondoo, wanasema alikuwa anapiga kinubi.
Ndio.
Lakini mimi napenda ile nyingine
ambayo alipelekwa kupiga kinubi ili mfalme atokwe na mapepo.
Hiyo story ikoje kwa kifupi? Maana ni huduma inaonekana ilikuwa ni huduma yenu ni huduma ya msingi sana.
Ni kweli ni huduma ya msingi, na ukizingatia kibinadamu kwanza, tukianza kibinadamu, unajua mziki ni burudani.
Ndio. Mziki ni burudani.
Mziki ni burudani.
Yes.
Lakini sasa inapokuja kwa Mungu, status ya burudani inabaki pale pale, lakini kwa kuwa ni kwa Mungu inakuwa inabeba roho ndani yake. Ndio maana hata Daudi alipopelekwa kwa Sauli, wakati Sauli amepagaliwa na mapepo anashindwa kulala, ilipasa apige kinubi ili mfalme apate kupata usingizi, vile vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua vitoke. Maanake kuna burudani ndani yake, lakini pia kuna nguvu ya Mungu ndani yake ambayo ilikuwa inaweza kuponya na kumuondoa katika yale matabiko. Kwa sababu najua, yes, kwa sababu ninachokijua mfalme alizungukwa na watendakazi wengi.
Kupitia ile huduma ya Daudi. Yes. Ndio.
Na kama waimbaji, wapigaji walikuwa wako wengi.
Yes.
Lakini kwa nini atafutwe Daudi? Maanake kuna kitu cha tofauti.
Cha tofauti ambacho kilikuwa kwa Mungu, ambacho ni nguvu sasa.
Amen.
Leo nataka tuzungumze kwenye upande huu. Nataka tujadili kitu kimoja kwamba kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Unaona? Hivi tunapatenganisha au ni kitu kimoja ambacho kinaenda sambamba kwenye hilo?
Okay, kwa ninavyofahamu, kusifu na kumwabudu Mungu ni kitu kile kile.
Ndio. Ni kitu kile kile.
Kwa sababu lengo lake ni moja. Ni kumuinua Mungu, ni kumtukuza Mungu.
Kumuinua Mungu.
Ukifanya wimbo wa kuabudu unamuinua Mungu, na ukisifu unamuinua Mungu. Lakini kibinadamu sasa tofauti iko wapi?
Ndio.
Kusifu wanadamu tumetazama kama sehemu ya changamko. Unaona? Tukienda mbele za Mungu tunamsifu kwa nyimbo, manake tuna furaha, tuna changamko la kweli kwa kweli. Na inapokuja kwenye kuabudu ni ile bubujiko, ni ule utaratibu, ni kama kuongea maneno mazuri kwa unyenyekevu. Ndio maana kuna watu wanafikiri kuabudu ni kuimba tu nyimbo ya kuabudu, lakini unaweza ukamwabudu Mungu kwa maneno ambayo yanamaanisha umenyenyekea na yeye peke yake ndio wa kuinuliwa, nako ni kuabudu. Kwa hiyo tofauti ya kusifu na kuabudu, sisi kiwanadamu tunavyochukulia, kwamba kusifu ni ile hali ya kumuinua Mungu, lakini kwa kuchangamka.
Ndiyo.
Sasa hapo unakuwa unautangaza wema wake, una furaha, unacheza, unaimba. Ndio maana wanasema msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza.
Ni kweli umezungumza kitu kizuri sana Olga, na sio wote wanaweza wakawa wanajua. Hata mimi huwa naona kwamba kuna wengi unaweza ukakuta kwamba wanapenda sana sifa na kuabudu huwa inakuwa kama kuna ugumu fulani, bila shaka kwenye sehemu nyingi sana, ibada nyingi, unaona. Mtu anaweza akaja, mimi napenda kipindi cha sifa, akishamaliza amesifu, amechangamka, unaona.
Ndio.
Ikishafika kwenye kuabudu hapa anaona kama hapa tena ile, kwa sababu kuabudu inakuwa kama ndo sasa anatafuta connection ile ya kiroho, unaona. Kama kusifu alikuwa anaona kama kawaida, kumbe kwenye kusifu pale pale, unaona mbingu ziko wazi, Mungu yuko tayari.
Ndio. Ndio.
Na kwenye kuabudu sasa tofauti yake hapa inayokuja sasa, kama Mungu amekuwa serious sana kuliko wakati huu au inakuwaje? Yani mimi nataka nijue hapo.
Okay. Hakuna mahali ambapo Mungu hayuko serious. Mungu yuko serious kwa kila jambo.
Mda
Ukiwa kwenye, ndio maana Daudi alimsifu Mungu mpaka nguo zikafanya nini? Zikamwanguka. Manake at a moment unataka kuniambia kwamba Mungu pale hakuwa serious?
Mimi sijui, ndio maana
Manake yuko serious kwenye kusifu, yuko serious kwenye kuabudu, yuko serious.
Yuko serious. Kwa hiyo
Ila wanadamu tunatofautiana hali za kindani, sijui I don't know zinaitwaje, lakini kuna ile mapokeo. Kuna aina ya watu wanasema kuna psychologically wanasema kuna mamelancholi, kuna masanguine.
Yes.
Kuna mtu yeye hawezi kucheza hizo kuziruka za Daudi haziwezi.
Hawezi.
Manake atashindwa kukutana na Mungu. Lakini kuna mtu ambaye manake akishindwa kwenye kusifu, manake itakapofika kwenye kuabudu ambapo hakuhitaki kurukaruka, atakapokuwa na utulivu inakuwa rahisi kwa yeye kukutana na Mungu. Sasa Ukisema wapi ya Mungu anakuwa serious, Mungu kote anakuwa serious.
Kote anakuwa serious.
Kote anakuwa serious. Mwenye kuweza kupokea wakati wa kusifu atapokea wakati wa kusifu. Ndio maana unashangaa mtu alikuwa ni kilema, lakini ngoma ilipokuwa inapigwa taratibu taratibu akainuka vikanyooka akatembea. Unaona, ni katika kusifu, maanake Mungu alikuwa serious kwenye kusifu na kwenye kuabudu vivyo hivyo. Mungu yuko serious pande zote, ila tu niseme kuna uwezo ambao tunatofautiana wanadamu, niseme katika kumtafuta Mungu, katika kuwa na mahusiano. Nitoe mfano huu. Unajua, nichukulie naomba radhi kidogo kwa maana nitatumia lugha ngumu kidogo.
Lugha ngumu, lakini iwe lugha ambayo sio lugha mbaya.
Yes, sio mbaya.
Yes.
Nichukulie kwenye mahusiano.
Wewe ni kijana.
Kwenye mahusiano.
Ndio.
Unajua, unaweza ukawa na mahusiano na mtu huyu, the way atavokuwa anaishi na wewe ni tofauti na kwenye mahusiano na mtu mwingine. Unaona? Maana yake tofauti ni nini? Utasema ai, kuna mtu ukikaa naye vile anaongea unajisikia vizuri.
Unajisikia vizuri, yes.
Na kuna mwingine ni jeshi, komando. Utafanya vitu utake usitake. Kwa hata kwa Mungu inakuwa hivyo hivyo. Inakuwa hivyo hivyo. Mahusiano yako kwa Mungu ndio yataamua kwa kiwango gani wewe uwe una uwezo wakati wa kuabudu kuwa na nguvu ile ile ambayo inaweza kumpokea Mungu kama ikiwa kwenye kusifu, kwa mtu ambaye anaweza kumpokea Mungu kwenye kusifu.
Olga, mimi napenda ambapo unakuja. Unajua kuna hivi vitu ambavyo mara nyingi huwa, kwa mfano kwenye ibada, tunazungumzia kwenye ibada. Ibada zinatofautiana, unaelewa? Kuna ibada zinatofautiana, wengine wana ile kusifu na kuabudu, wengine hawana, asilimia sio wengi sana. Unaona? Unaweza wakafika tu wakaimba labda ni kwaya, unaona? Alafu bado wakasikiliza neno na maisha yakaendelea. Kuna ibada zingine pasipotokea sifa, pasipotokea kumwabudu Mungu, wanaona kama Mungu bado haja uwepo wa Mungu haujaonekana pale. Kwa nini nilikuwa nimesema kwenye kusifu na kuabudu pale? Kwa sababu kwenye kusifu ni mara chache kuona ule mdhihirisho, yani labda watu wana manifesti, unaona ile bubujiko, ile mtu yuko rohoni, yani ule mguso ule, unaona. Kwa hiyo hii ni, ya kwanza ni njia ya kuendea pale, au tunaweza tukasifu kabisa na tukaishia hapo na Mungu akadhihirika, watu wakamanifesti kwenye kusifu. Iko inaweza kutokea kitu kama hicho?
Inaweza kutokea kabisa, Ndio.
kwenye kusifu.
Inaweza kutokea kabisa, lakini inategemea na uwezo anayeongoza hiyo sifa.
Ndio.
Uwezo wake wa kutenda hicho kitu ndio kitawasaidia nyinyi. Unajua kitu ambacho watu hawakifahamu ni hivi, kusifu na kuabudu ni nini? Kusifu na kuabudu sio kuimba.
Ndio.
Sio kucheza.
Yes.
Kusifu na kuabudu kunahusisha watu watatu au kunahusisha vitu vitatu.
Ndio.
Mlengwa, mtu wa katikati na Mungu. Mlengwa ni mshirika, mtu wa katikati ni yule aliyepewa hiyo karama ya kusifu na kuabudu, alafu na Mungu. Kwa hiyo huyu aliyekuwepo katikati ana nafasi kubwa ya kuunganisha, yeye ndo daraja la kumleta Mungu na kuwaleta hawa watu wapi? Kwa Mungu. Manake wakutane, manake watu wasogee mahali ambapo Mungu yupo na Mungu awe mwepesi kusogea kwa watu wake. Ndio hiyo kitu ambayo inatakiwa kwenye kusifu na kuabudu. Usijiimbie tu, usifanye tu, sio mcheze, mtoe jasho mmalize, alafu kumbe Mungu alijikalia huko na nyinyi hamjafika hapo ambapo Mungu yupo. Unaona? Ndio hicho kitu ambacho watu wanashindwa kukifahamu. Sasa naomba urudie kitu uliniuliza.
Ndio.
Naomba urudie kitu ambacho uliniuliza. Ulisema kwamba
mimi ndo nataka unipe maelezo. Mimi nilisema kipi ambacho wewe unataka ukijue? Yes.
Okay, kwa kutokea hapo sasa unakuta kama mtu anaona kwamba akisifu peke yake, akisifu peke yake haiwezi kutosha mpaka abudu ndo Mungu awe katikati. Mimi nasema hiyo sio sawa.
Sio sawa.
Kwa ukamilifu wake sio sawa. Lakini na sio kwamba ni kitu kibaya, hapana.
Yes,
Ile ni kwamba tu ni ile fikra yake iliyojiwekea kwamba kichwani kwamba nikisifu lazima niabudu ndo Mungu ashuke akutane na watu. Kusifu peke yake inatosha. Kusifu peke yake inaweza kutosha kuwaleta watu. Inategemeana na huyu mtu wa katikati, uwezo wake wa kumtafuta Mungu, kuhakikisha kwamba anapoishia Roho Mtakatifu anaweka futa, anaunganisha hawa watu kuja huku na wala hatumii nguvu nyingi.
Yes, hapa unanipa kitu kipya. Unaona? Kwa nini nakwambia unanipa kitu kipya? Nimegundua mara nyingi, unaona? Hata mimi binafsi, unaona? Huwa naona kama sifa ikiwa labda short haijagusa sehemu, Alafu kurudi kuja kuingia kwenye kuabudu huwa kunakuwa kama pana ugumu fulani hapo.
Kwenye kuabudu inakuwa ni mtihani.
Unaona tatizo hapo liko wapi? Unaona hawa watu kama yote ni sawa. Unaona kama yote ni sawa, si tu basi mtu unaweza ukiletwa kwenye kuabudu tayari umeabudu, au shida ni nini?
Okay. Ndio maana nikasema hivi, shida inakuja kwenye mtu wa katikati.
Unaona? Mtu wa katikati.
Yeye ndo mwenye kazi, yani yeye ndo ana dhamana ya kuhakikisha kwamba sifa ikiisha iwe ina nguvu ya kufanya hao watu kwenda kwenye kuabudu.
Kwenda kwenye kuabudu ili bado iweze kukamilika.
Kama ni anatoka kwenye sifa kwenda kuabudu, lazima awe na huo uwezo.
Hebu niambie kwa hawa wapokeaji, ni mara nyingi wamekuwa na wenyewe wakiwa wanasubiri, walikuwa wanasubiri sana huyu uliyemsema kwamba huyu mtu wa katikati aweze kuwa connect vizuri. Je, mtu anaweza akajitengenezea tu yeye tu ajitengenezee ibada yake akiona kwamba huyu ameenda hivi, mimi nakuja na ibada yangu na connect?
Inawezekana na ndio inavyotakiwa.
Inawezekana.
Hata sio tu kwenye kusifu na kuabudu, hata unavyokuja mbele za Mungu, hata ukiwa unataka kufanya maombi, kuna shauku ndani inakuwa generated before, kuna ile hali inakuwa imetengenezwa ndani kabla haujaenda kumwomba Mungu.
Yes.
Ndio maana unapoenda kumwomba Mungu inakuwa rahisi, una flow, unabubujika, hata unaweza ukaenda lisaa zima, masaa mawili, inakuwa rahisi. Lakini kama ukujiandaa, yani ile unaomba umeshtukizwa, baba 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 oi. Ukifanya hivyo hautachukua muda mrefu, utakuwa umechoka kwa sababu hiyo kitu hauna maandalizi nayo. Kwa hiyo hata ibada ya kusifu na kuabudu, yule muhusika wa huku awe mwenyewe moyoni kwamba leo nataka nikutane na Mungu. Kwa hiyo chochote kinachohusu ibada, iwe kusifu, iwe neno, iwe chochote kinapokeleka vyema, wala mtu wa katikati hatumii nguvu.
Tunatofautiana katika ule uwezo wa ndani wa kuyafanya hayo mambo. Unaelewa? Kuna watu ni wagumu, umetaja, unaona? Yaani kuna watu ni wagumu kabisa, unaona huyu mtu ni mgumu hata kuguswa. Yaani unaweza kaona moto wa Mungu umepita kila sehemu, lakini unaona mtu ni huyu ni mgumu. Unaona? Sasa mtu wa aina hiyo anapataje msaada yani ili tu aweze kukutana na Mungu kwa aina hiyo? Unajua mtu ana ibada nzima mwanzo mwisho wote wamebujika, lakini yeye anaona yuko hivyo. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba wapo watu wa aina hiyo. Na nyie mna jukumu sasa, huduma ya kusifu na kuabudu, mna jukumu la kuhakikisha watu wote wanasogea mbele za Mungu na wanakutana na mguso wa Mungu.
Okay.
Yes.
Kitu kimoja ninachoweza kusema au viwili vitatu.
Ndio.
Iko hivi. Mtu wa namna hiyo. Mtu wa namna hiyo, kwanza yeye mwenyewe anakuwa hajijui.
Ndio.
Inakuwa kama ana kifungo fulani hivi, anakuwa hajifahamu kwamba mimi sifa, yani muda wote ni mgumu, yeye anajionea sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa, ndio maana nikasema kinachotakiwa, yani mwenye nguvu kubwa, mwenye nguvu kubwa kuliko wote kati ya hao watu watatu ni Mungu mwenyewe wa kwanza. Kwa sababu akiamua kuja kwa huyu mtu mgumu, au huyu mtu mgumu hawezi mzuilia na ugumu wake. Wa pili ni huyu mtu wa katikati, kumtafuta Mungu kwa ajili ya wale ambao hawajielewi, hawajijui. Yaani wao kwao bado moyo wao haujaelewa maana ya kitu unachokifanya, maana ya kusifu na kuabudu, bado moyo wake haujaelewa. Kwa mwisho siku unapoimba anatulia tu, ananyamaza, utasema haelewi, utasema hasikii. Bora hata kuelewa inaweza ikawa ni ngumu. Utasema hasikii kabisa kitu unachokifanya. Lakini kumbe anasikia, ila moyo wake bado haujapata uwezo wa kuelewa. Lakini iko nguvu ipitayo nguvu. Hiyo nguvu anaileta hapo ni Mungu kupitia huyu mtu wa katikati. Yeye ndo anazoezi. Ndio maana wanasema mtu kabla hujaja kumsifu na kumwabudu kuna maandalizi. Na sio tu kumsifu na kumwabudu, kwa kila ibada ambayo mtendakazi anatakiwa kuifanya kuna maandalizi makubwa ambayo yatamfanya Mungu akupe uwezo wa kuzungumza na mioyo migumu. Na wakati mwingine niseme jambo la pili sasa.
Ndio.
Kuna watu, ndio maana nikasema psychologically kuna aina za wanadamu, kuna ma introvert, kuna extrovert, kuna au ma melancholy, kuna ma sanguine. Kuna mtu sio anaweza akawa yuko ametulia kama jiwe, kumbe huko ndani ni neno la Mungu linakata mifupa, linatawanyisha kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa anajua na Mungu ndo anajua. Na baada ya hapo matokeo hayatokei pale.
Ni kweli.
Matokeo yanakuja kutokea mbele kwenye maisha yake, ndo anapata kujua kwamba sifa na kuabudu ilinivusha kile kitu pale.
Labda hapa sasa turudi, kuna wengine wanaguswa na labda na Instrument ambazo zinapigwa, mfano vyombo vya mziki, unaona? Kuna mwingine ana hicho kitu kinampeleka ule mlio wa mziki unavyopigwa, unaona? Kuna mwingine kama ambavyo umesema anaweza akawa yuko peke yake, akawa anasifu, anamsifu Mungu, unaona, anamwabudu Mungu na anakutana na huo mguso wa mbingu. Biblia ituambii gerezani kama kulikuwa na wapiga vyombo wakati Paulo na Sila walivyomsifu Mungu mpaka ile wakatoka gerezani. Unaona? It means kwamba hao walikuwa ni wao wameamua kutengeneza ile connection yao na Mungu. Na Biblia inasema kwamba walimsifu Mungu. Unaona? Mungu
Akawatoa kwenye malango ya gereza.
akawatoa kwenye malango ya gereza. Unaona? Sasa vipi, una mchango gani hivi vifaa vyetu hivi? Unaona? Kuna wengine unajua visipopigwa vizuri anaona wapigaji na wenyewe hawa, mimi nimeshindwa kumwabudu Mungu au nimeshindwa kumsifu Mungu. Nafasi ya hawa wapigaji na nafasi ya vyombo kwenye kusifu na kuabudu.
Okay. Kila chombo huwa hakina uwezo wowote bila ya mtu.
Yes.
Hicho ndo kitu cha kwanza tunatakiwa tufahamu. Hata microphone haina uwezo, maana vyombo vinahesabika kama bass guitar, solo, labda kinanda, labda ngoma.
Yes. Ndio. Ndio.
Watu ndo nahisi vyombo. Hata microphone ni chombo.
Ni chombo, ndio.
Kwa hiyo hivyo vyombo havina uwezo bila mtu. Kwa hiyo tukija sasa kwa kitu ambacho ulichokisema, karama iko ndani ya mtu. Kwa hiyo chombo kinapata maana kwa sababu ya yule mtu anayekipiga kile chombo. Sasa kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu sio kila mtu alipewa neema ya kueleza au ya kuonyesha, niseme yani, ya kutoa namna yake kumtukuza Mungu kwa kuimba. Wengine kuimba hawawezi, lakini sio kwamba hana karama ndani, hana uwezo wa kumwabudu Mungu kwa mziki, anao, lakini namna ambayo imejulikana ni namna ya kuimba. Kwa hiyo kinachofuata anaweza kuelezea wapi kwenye chombo. Sawa? Kwa hiyo ndio mwisho siku unakuja kujua kwamba okay, tunakutana wote kwa Mungu, kila mtu na karama yake aliyopewa kumwabudia Mungu. Ndio maana kila chombo ni muhimu. Wewe ukiona bezi, mi bezi inanipeleka wapi? Hainipeleki kokote. Lakini kuna mtu hawezi kuimba vizuri kama wewe, lakini akishika hiyo gitaa anaweza kuelezea what he or she is feeling about God, au anaweza kusema kwa Mungu kupitia ile nyuzi pale. Anaeleza kwa sababu unachokipiga. Mimi nilikuwa najifunza hivi vitu.
Ndio.
Kumbe nikaja kugundua kwamba kupiga sio tu kuweka vidole kwenye kinanda au kufanya ngoma gidi gidi. Kuna kitu kinakuwa kinaimba ndani ya moyo wako. Kile kitu kinachoimba ndani ya moyo wako ndio kinachotendeka. Sasa wewe ukitoi kwa sauti ya mdomo, unakitoa kwa sauti ya chombo.
Unakitoa kupitia kule.
Kwa hiyo ndio unaonekana umuhimu hapo. Ndio maana kuna mtu siku moja baba alitoa applause kwa ajili ya mpiga bezi. Kuna mpiga bezi mgeni alikuja kanisani. Akasema hii bezi inapiga ina upako hivi, inatokea wapi?
Namkumbuka.
Ni kwa nini? Kwa sababu yule mtu alikuwa na uwezo wa kueleza vile ambavyo anajisikia mbele za Mungu kupitia gitaa. Kwa hiyo hapo ndo gitaa inapata umuhimu mbele za Mungu kama chombo. Lakini hilo hilo gitaa likienda likapigwa bolingo na ngai huko haliwezi kuleta maana.
Kwa hiyo Kwa hiyo hawa wapigaji na vyombo vyao, unaona, wasipokuwa na hiyo connection ya kimbingu, unaona, inaweza ikaharibu kusifu na kuabudu.
Inakuwa halina umuhimu. Inakuwa ina maana.
Unaona, ibada inaweza ikaharibika kwa hiyo pasiwepo na watu kumsifu Mungu, na wanaweza kusababisha kabisa watu uwepo wa Mungu usionekane mahala pale. Kwa hiyo wana nafasi kubwa. Unaona, kwa nini nimesema vile? Vijana walio wengi kwa sasa, unaona, wamekuwa kwa mfano hasa hawa wapigaji. Najua nazungumza na watu ambao mnafanya hiyo huduma, unaona, mara nyingi, unaona, wana vipaji na vipawa kwa ajili ya upigaji wa hivi vyombo. Lakini walio wengi wamekuwa wasichukue hiyo kwamba Mungu amewapa kwa ajili ya kumhudumia Mungu. Unaona? Umeona kama ni kitu ambacho ni kipo kwa ajili ya maslahi yao. Unaona? Je, mtu wa aina hiyo anayefanya hiyo huduma, uwepo wa Mungu utashuka kwa sababu tu atapiga kwa kufata hizo key, atapiga kwa kufata huo mtiririko wa mziki, mpangilio wa mziki, unaona? Watu wa aina hiyo. Je, na wao kwenye nafasi zao. Unaweza kumchukua mtu ndio kama ambavyo umesema, Tuna tamasha, labda tuna ibada ya kusifu na kuabudu. Unaona? Wewe unajua kupiga. Unaona? Huyu mtu sasa anakuja kupiga tu ili mradi tu kwamba lipigwe. Sasa nafasi ya chombo chake, unaona? Kama anapiga piga, anafuata tu huo mtiririko. Kinachotakiwa pale ni nini? Labda maana yangu ninachotaka tu kwamba mziki ulie, watu wa nani, hata kama yeye haja connect. Au mpigaji lazima awe naye au yuko rohoni ameconnect na hicho anachokipiga.
Okay. Kitu ndio kile kile nilichokisema. As long as anachokifanya ni kwa ajili ya Mungu, ni lazima roho wa Mungu ahusike, asipige tu. Ndio mwisho wa siku ukipiga, ndio ile kuna andiko linasema ya kwamba watu hawa wanaomba, lakini wanaomba kwa midomo yao, sio kwa mioyo, maana yake kitu hakitoki ndani.
Umesikia hizo habari za kwamba watu wanachukuliwa tu ili mradi ili akapige, kwamba watu wanahitaji mpigaji.
Wanahitaji mpigaji. Sasa sijajua.
Lakini kinachoenda kufanyika pale ni kwamba hawa watu wahudumiwe.
Okay. Sasa hilo kosa.
Kwa sababu Mnahitaji wapigaji, tunahitaji mpiga solo, tunahitaji mpiga bass. Na sisi hapa tunajua fulani ndo anajua kupiga na fulani anajua kupiga, tunahitaji wawepo hapa. Unaona? Watatupigia wao na hicho mnachokifanya cha kwenda rohoni, wao sio shida zao. Unaelewa?
Okay.
Watu wa aina hiyo, je, ni sawa tu wawepo au kwamba mnahitaji tu wote muwe mmeconnect katika roho, mwimbaji, mpigaji, unaona, ili hao watu waweze kupokea?
Okay. Kwanza kitu cha kwanza niseme nasikitikia kila madhabahu ambayo inaleta watu wapige, mradi tu wapige, wakimaliza wao waende. Ila lengo ni kuhudumia kusanyiko. Naisikitikia kwa sababu wanakuwa hawajazalisha kile kitu ambacho kinatakiwa mahali pale. Unaona? Lakini pia nawasikitikia wapigaji wote ambao Wao wanachotaka ni kwenda tu kupiga.
wa aina hiyo.
Swala la mambo ya kiroho na connection ya kimadhabahu haiwahusu. Ninawasikitikia kwa sababu wanakuwa wanafanya kazi bure. Mshahara wao unakuwa hauko mbinguni, unakuwa umeshaishia hapo. Kwa sababu unakuwa hamna chochote cha maana ulichokifanya, na kwanza utakuwa hauzai kile kinachotakiwa pale. Sijui unanielewa hapo.
Hapo.
Unakuwa hauzai kwa nini? Unakuwa hauzai kwa nini? Kwa sababu unakuwa haujazalisha kile kitu ambacho Mungu anakihitaji kulingana na ile ibada. Unaona? Ni kosa inapoandaliwa ibada kwa ajili ya watu wampokee Mungu, alafu mwisho wa siku wanaleta watu ambao hawana connection, hawajajiandaa kwa chochote kumuhusu Mungu, wao wanakuja tu kupiga. Hey, basi wakapiga huko usiku muhitaji Mungu.
Mimi sasa nimekuja kwenye ibada na wala sijui hicho, nimesikia mziki unalia.
Unalia tu.
Mimi nimeingia rohoni na nimehudumiwa. Ni jambo lililo sawa. Amen.
Amen.
Mimi nimefika pale, nimekuta vyombo vinapigwa, vyombo vinalia. Unaona? Hawa wapigaji na hawa wanaoongoza pale, wao ndo wanajua. Hawa watu tumewatoa mahali fulani. Unaona? Mimi naye kuja kuhudumiwa, nimekuta huo mziki unalia na unaenda, nafasi yangu pale. Mimi nampokea Mungu na nabubujika. Mimi sinamtukuza Jehova.
Ndio unamtukuza Jehova. Na kitu kimoja ninaweza kusema hapo kwa hicho kitu unachokiongelea. Mungu ni wa ajabu.
Ndio.
Yaani that man is marvelous and wonderful. Yaani unajua kuna mambo yake fulani yanachanganya, yanashangaza mpaka yanachanganya. Kwa sababu moja, nikwambie kitu kimoja. Mungu siku moja kuna ushuhuda wa baba aliutoa, alisema kuna mtumishi wa Mungu jina lake nimelisahau kidogo. Alienda kuhubiri somewhere. Alikuwa anahitaji mtafsiri, lakini kumbe mtafsiri ni mmoja na ni mlevi. Na wakati wanataka kuhubiri amelewa. Lakini cha kushangaza alitafsiri na watu walimpokea Mungu, si ndio? Kwa nini na ili hali yeye amelewa? Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba Mungu ana njia zake za kutenda.
Yes.
Ni kweli kitu wanacho hicho kitu cha kuleta watu ambao hawana connection ya kimadhabahu kufanya huduma ili mradi tu mnataka wapige na ili hali mnataka watu wamuone Mungu, ni kosa. Na hata ukizingatia baba yetu kuna utaratibu ametuwekea, tutarudi hapo.
Ndio.
Ila ninachotaka kukisema ni nini? Kwamba yani hiyo hali ya kuja unapiga na ili hali hamna connection. Sawa? Alafu mimi huku nimekuja zangu, ninapokea zangu, hata sijui kinachoendelea.
Yes.
Mungu hata acha kunihudumia mimi kwa sababu mimi sina kosa.
Ndio.
Unaona? Unakuta Mungu anagusa watu wake Vile vile kama ilipangwa, kama Mungu alishapanga kwenye ratiba, leo hii nitashughulika na roho yako Baraka. Wakati wa kusifu na kuabudu itashughulikiwa mule mule, hata acha kwa sababu ya vile ambavyo watu wameenenda, unaona? Lakini mwisho wa siku unakuta kuna kiwango, sawa? Kuna kiwango mnaweza mkawa mmepunguza hiyo overflow kwa sababu tu ya kuenenda hovyo hovyo kama hivyo ambavyo mnafanya. Mnachukua watu ambao sio sahihi na waleta wanafanya. Ila sio kwamba kusanyiko litahudumiwa.
Kusanyiko litahudumiwa
kwa kiasi ambacho kitakuwako hapo, lakini ndio maana nikasema kuna that level of overflow itapungua kwa sababu kuna kasoro kidogo. Unajua kuna utaratibu wa kimadhabahu, unaona? Kwa hiyo itapungua kwa kiasi na inaweza kuna mtu mwingine akahudumiwa kikamilifu, sio wote. Lakini pia dosari zitabaki kuwa vile vile.
Olga, wewe ni mwalimu wa watu wanaoshughulika na kusifu na wanaoabudu. Nimependa namna unavyoongea, ndio maana nimetumia muda mwingi sana kukusikiliza. Unafundisha vizuri sana na unaelekeza vizuri. Mimi kama mimi nahudumiwa pamoja na kijana unayetufuatilia kwenye kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake. Leo tupo kwenye jukwaa zuri sana, tuko tunazungumza kuhusiana na habari za kusifu na kuabudu. Mezani niko na Olga Memba. Nikukumbushe tu kwamba usiache kutufuatilia kupitia ibada zetu ambazo zimekuwa zikiendelea hapa ENC Mji wa Bwana. Madhabahu ya ENC Mji wa Bwana iko Mbezi kwa Msuguri, sio mbali sana na barabarani. Ukifika mahali hapa ni ibada ambazo zinakuwepo siku ya Jumatano saa 10 jioni, siku ya Jumapili kuanzia saa 3. Mahali hapa tunamuona Mungu wa kweli, mahali hapa tunaona tukihudumiwa, mahali hapa tumeona watu wakibadilishwa, tukimsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Ndio maana tunasema kwamba mahala hapa ni mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Siku ya leo nimepanda jukwaa moja ambalo niko juu sana pamoja na mtumishi wa Mungu Olga Memba. Olga Memba anatokea timu ya HHD, kama ambavyo ametangulia kusema mwanzo, ni huduma ya Hema ya Daudi. Unaona? Sasa Olga, turudi tena kwa upande mwingine. Nafikiri kitu ambacho watu wanakitaka sana kuwa karibu na Mungu, ili roho zao ziwe karibu na Mungu. Mimi naomba kwenye kusifu tuvuke hapo kwenye kumwabudu Mungu. Hivi tukisema kumwabudu Mungu, najua kuna watu inawezekana labda hawaelewi kumwabudu Mungu. Mtu akienda kanisani si anajua nimeenda kusali, mwingine anasema nimeenda kuabudu. Unaona, kuna misamiati ambayo imekuwa ikichanganya. Je, kumwabudu Mungu ni lazima tu mtu akafike kanisani pale akaongozwe pale nyimbo za kuabudu? Mfano mojawapo unaweza ukasema wewe hapo, unaona zile ambazo zina namna yake. Unaona aina za nyimbo mimi naweza nisiwe ninazijua sana, lakini huwa kuna nyimbo ambazo tunasema kwamba huu ni wimbo wa kuabudu, unaona hivyo, unaona hapo tuzungumzie kwenye hicho kipengele. Yes.
Okay. Okay. Kama nilivyotangulia kusema, unaposema unamwabudu Mungu, okay, kabla sijaenda huko nitaka kuongezea tena kitu kidogo.
Ndio.
Inapofika kwenye kusifu, mwili unakuwa uko kwenye changamko, Unakuwa kwenye changamko sana kiasi kwamba ule utulivu mwingine wa kuisikiliza roho ya Mungu inasema nini unakuwa sio mwepesi. Lakini pia hata kujieleza kwa Mungu inakuwa sio nyepesi.
Ndio.
Lakini inapofika kwenye kuabudu ni kunakuwa na utulivu, kitu cha kwanza, wa mwili na wa roho na wa akili.
Akili inatulia,
Lakini pia na moyo, ambapo ndo kiungo kikubwa cha kumwabudia Mungu. Unaona? Kwa mwisho wa siku ndio maana inakuwa rahisi, inakuwa rahisi watu kwenye kusifu kupokea kuliko kwenye kuabudu, kwa sababu vitu vyote vinatakiwa vimetulia na uwe una utulivu wa sikio kusikia Mungu anasema nini, anaongea nini. Okay. Sasa tuje. Unaposema kumwabudu Mungu ni kuja tu kanisani, kuongozwa pale nyimbo mbili tatu za kumwabudu Mungu, hiyo sio utoshelevu.
Sio utoshelevu wa hicho,
Sio utoshelevu wa kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu, ndio maana nikasema kumwabudu Mungu sio tu kwanza kanisani. Niseme kitu, niseme tena, ninawasikitikia wote ambao wao wanaenda wanamwabudu Mungu tu kanisani na ili hali majumbani mwao hawamwabudu Mungu.
Hiyo sasa wewe kama mwalimu unawasikitikia, hebu kiroho turudi rohoni.
Okay.
Unawaambiaje kwa lugha za kiroho hawa watu? Pengine sio kosa lao.
Yes, inaweza ikawa sio kosa lao, lakini ni utaratibu ambao kila mtu anajiwekea. Unaona? Na sio tu utaratibu, ni kile kiwango cha ufahamu ambao mtu anakuwa nacho katika kumjua Mungu na kumpenda.
Aha, kile kiwango cha Mtu kumjua Mungu na njia zake na kanuni zake Na kumpenda Mungu.
na kumpenda.
Unaona washangaa mwingine anatembea barabarani huku akiwa yuko rohoni. Unaona?
Very sensitive in spirit.
Yuko rohoni, sasa niko rohoni,
Yuko busy. Manake pale anaabudu.
Anaabudu.
Anaabudu. Kwa hiyo kuabudu sio kuja tu kanisani tukuongoze kwamba unaweza Yesu, unaweza. Hapana. Kumwabudu Mungu ni mahala popote ambapo unaweka kila kilicho chako chini. Umwambie Mungu kwamba wewe unaweza, unatosha, umeinuliwa sana kuliko vitu vyote. Iwe kwa maneno, sawa? Kuna mtu anaweza kaongea maneno, wewe ukisikiliza kwanza unasikia nywele zinasisimka. Unaona haimbi, ila anaongea maneno ambayo yanamheshimisha Mungu, yanamwadhimisha Mungu. Hapo anafanya ibada, anamwabudu Mungu. Na kuna mtu yeye ataimba maneno ambayo yani kiasi kwamba ukisikia unasikia kama kuna msumari unatoboa roho. Maana yake na yeye pia anamwabudu Mungu. Kwa hiyo kumwabudu Mungu sio kuja tu kanisani uongoze wimbo. Mahala popote unatakiwa kumwabudu Mungu. Mahala popote, ukiwa nyumbani unamwabudu Mungu. Hata katika njozi zako unatakiwa umwabudu Mungu. Hata unapo yani ile umeshtuka ya kwanza unaanza kumwabudu Mungu.
Kwa hiyo unatakiwa wakati wote ulipo, yani roho yako uwe imeconnect na mbingu.
Yes, ndio maana nikasema yani huo uwezo ni kwa sababu ya vile ambavyo mtu ni kiwango kile cha mtu kumjua Mungu na kumpenda. Ukimpenda utamfikiria kila wakati, vile unamfikiria ndio unavyoendelea kumwabudu.
Mwalimu Olga, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, unajua unajua vitu ni vingi. Mtu anawaza hapa atoke aende kwenye kitu fulani, hasa tukiwa tunazungumza hapa kwenye jukwaa la vijana. Unaona vijana walio wengi wana mambo mengi. Mtu anaona kwamba ngoja nifanye mambo yangu. Huo muda wa kukaa muda wote umeconnect na mbingu, muda wote huo utautoa wapi? Kuna baadhi ya mambo atakuwa waze. Kuna ma message yanaingia WhatsApp, ma TikTok yamejaa. Unaona bana. Ma Instagram bado ufuatilie vitu vingi, dunia imejaa tenge kulia kushoto. Unaona ni tunao hawa watu wa kiwango hicho katika dunia hii ya sasa.
Wapo.
Wapo.
Wapo. Watu ambao wanajua kumwabudu Mungu na wana harakati nyingi. Wapo.
Ndio.
Cha msingi ni moyo wako uko wapi? Akili yako inatakiwa ichakate mambo yanayoendelea duniani, lakini moyo wako, moyo ndo maana neno la Mungu linasema kwenye Mithali kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko ndiko zinazotoka chemchemi. Maanake chemchemi, that is the essence. Yani inamaanisha kwamba hiyo ndo bubujiko inaanzia hapo. Inaanzia hapo, bubujiko linaanzia hapo.
Moyoni.
Sasa moyo wako ukiwa unabubujikia kwenye shughuli za kila siku. Unabubujikia kwenye shughuli za kila siku, hamna connection, haiwezi kuwepo.
Mambo yanagoma.
Lakini akili iko inachakata maisha.
Sasa hiyo unanirudisha mtu huyo sasa, kwa sababu mambo mengi hapo moyoni, hata kama amefika kanisani anakuwa bado aguswi na kile ambacho
lakini moyo wako That's what it means.
Unaona?
Anakuwa yuko mbali.
Anakuwa yuko mbali.
ile Chemchemi imeshakuwa destroyed, ina mambo kibao, iko loaded. Haitakiwi hiyo.
Mwalimu Olga, tumezungumza leo mengi sana na muda wetu unakimbia sana. Napenda namna ambavyo unaendelea kuwafundisha vijana. Turudi sasa kwa madhabahu ya NC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri. Wewe kwenye timu ambao mnahudumu HHD, huduma ya Hema ya Daudi. Unaona, hebu nikupe hapo uizungumzie huduma na namna gani ambapo mnaenda na namna gani mmeweza kuwafikisha watu sehemu ile ambayo ya kukutana na Mungu kwa kiwango fulani, alafu kuna vitu ambavyo tutaendelea navyo.
Okay. Asante kwa ajili ya fursa hiyo.
Ndiyo.
Lakini kitu kimoja naomba kusema kwanza kabla ya yote.
Karibu sana.
Mimi ni katibu, mimi sio mwalimu.
Wewe ni katibu.
Mimi ni mwalimu wa watoto, ila mimi ni katibu kwenye Hema ya Daudi.
Nimekuona ukifundisha kule, mimi nakuita mwalimu kwa nafasi unavyowafundisha watu kule.
Okay. Hiyo position nimeichukua kwa ajili ya kuziba nafasi. Unaona, kwa Mungu, Na nawafundisha kwa sehemu, kwa sababu by profession mimi sijasomea hicho kitu.
lakini unafanya kazi ya ualimu.
Lakini pia sijaenda mahala kujifunza kuhusu muziki, nimejua kwa neema.
Hicho Mungu ameweka ndani yako. Sasa we kubali, kuna ualimu wa kipaji na ualimu wa taaluma.
Okay.
Kwa mimi nikuta mwalimu kwa kipaji.
Amen. Utukufu wa Mungu.
Ndio.
Okay, basi ndio hivyo, mimi ni katibu.
Ndio.
Kwa position mimi ni katibu.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kwa maana safari sio nyepesi.
Safari sio nyepesi kwa huduma ya Hema ya Daudi. Mpaka tunakuja kuitwa Hema ya Daudi, kuna mahala tulitokea. Kuna aina ya maisha tulikuwa tunayaishi. Unaona? Na kuna namna tulikuwa tunahudumu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa siku zinavyozidi kwenda, anazidi kutuinua, anazidi kututegemeza, anatufanya tunaweza kutengemaa vyema. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa hiyo. Ninamtukuza sana kwa ajili ya huo upendeleo. Zaidi sana ninaweza kusema kwa zaidi ninaweza kusema kwamba zamani ilikuwa ile watu wanapokuja kusimama, unajua kwanza watu walifikiri kusifu na kumwabudu Mungu kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu ni watu kuwa wengi, lakini pia watu kuvaa nguo zinazofanana, lakini pia watu kucheza sana, kuwa na kikundi cha watu wanacheza na wengine wataimba. Lakini tunavyozidi kuendelea kufanya huduma unakuja kugundua kumbe ni zaidi ya vitu hivyo.
Umekuwa mnyenyekevu sana kwenye kipande hicho.
Yes, ni zaidi ya hicho kitu, kwa sababu kuna mahala ukipitishwa unaelewa. Kwa hiyo unakuja kujua ni zaidi kwamba sio tu kuwa na ufahamu wa kucheza, sio kuwa na ufahamu wa kuimba,
kupaza sauti, unakuja
sio kuwa na influence ya watu. No.
Kumbe unakuja kugundua huu ni utumishi.
Unakuja kujua kwamba kumbe kuna mahala unatakiwa uende ukamtafute Mungu huko, muelezane vizuri kwanza kabla hujarudi kutumika kwenye hilo kundi. Na sisi baada ya kutambua hivyo tumekuwa na mabadiliko mengi, tumekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo unakuta imetoa fursa kwa kila mtu. Ilianza kwa mtu mmoja mmoja, lakini sasa hivi almost wote tunafahamu kwamba inapofika kumsifu na kumwabudu Mungu kuna mahala pasiri tunatakiwa tujiwekeze kwanza kabla hatujaja kumhudumia Mungu. Na mwisho wa siku unakuta akisimama Baraka safari inakuwa nzuri, akisimama Beka inakuwa vizuri, akisimama Lydia inakuwa vizuri, akisimama Miles inakuwa vizuri. Kitu hakipungui kwa kiasi kikubwa tofauti na zamani.
Aha. Baraka, sasa ulikuwa unamaanisha mimi?
Baraka wewe.
Baraka mimi?
Amen.
Mimi sipo HHD bado.
Lakini tunakukaribisha, tunaona katika roho.
Unaona katika roho. Bwana atukuzwe. Mimi nina sauti ya kumsifu Mungu na nitakuja, unaelewa?
Amen. Amen.
Lakini mimi napenda utaratibu.
Okay.
Kwa nini umeshasema kwamba inatoka kwenye swala la burudani, swala la watu kuwafanya watu wawe excited, unaona? Inatoka ile kwa, yani ile tu kwamba watu wamecheza, wameruka, inatoka mnatoka hapo mnahama. Hata mnaitwa huduma Hema ya Daudi. Hii ni huduma, ina maana ni utumishi.
Yes.
Unaona, ambao Mungu ameuweka ndani yenu. Kupitia huduma yenu kuna watu wanaponywa, kupitia huduma yenu kuna mtu anatoka leo nimekutana na Mungu. Unaona, kupitia hivyo.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana, mimi nakuita mwalimu, unaona, Mwalimu Olga. Sasa tuingie hapa. Ni kipindi sasa mmekuwa mkihudumu chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM HHD.
Ndio.
Unaona, na kuhudumu chini ya baba ni kitu ambacho unaweza kusema sio rahisi kwa nafasi ya namna ambavyo amekuwa ni mtumishi anayemtafuta Mungu kwa kweli na kwa bidii, na amekuwa akitaka kila kitu kile ambacho kinamhusu Mungu.
Ndio. Ndio. Na kwa bidii.
Yaani pasiwepo na namna yoyote yoyote, yani ambacho hakiko sawa. Of course siku zote amekuwa akisema kwamba anahitaji ule ubora, unaona, wa huduma, unaona.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa kiwango chenu sasa mnajiona mpo wapi? Mungu anawapeleka wapi? Anakoenda baba mpo, au mnaona kwamba Mungu aendelee kuwarehemu kila inapoitwa leo?
Okay. I say hilo ni swali la mtego sana. Ila ninaweza kusema hivi, ninamshukuru Mungu kwa maana bado hatujafika.
Ndio. Yes.
Yaani bado hatujafika kile kiwango ambacho baba anacho. Kile kiwango chenyewe ambacho baba ako nacho,
Sio ako nacho, kile anachokitaka.
Ndio hicho ambacho okay, hicho anachokitaka.
Anachokitaka. Unaona, kwa sababu kiwango chenu ni kiwango chenu, kitabaki hivyo hivyo siku zote, kwamba mnavoinuka kitakuwa ni kiwango cha Hema ya Daudi.
Ndio.
Unaona? Na kiwango cha huduma ya baba chenyewe kitakuwa kinaenda huko ni huduma ya baba.
Ndio. Ya baba.
Lakini kuna hiyo level ambayo anaitaka.
Okay. Ambayo baba anaitaka. Yes, hapo umeongea vyema.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini, kwamba bado hatujafika iko kiwango kwa ukamilifu wake. Tunasogea taratibu.
Mnasogea taratibu.
Ndio, tuko tunasogea taratibu na tunamshukuru Mungu kwa maana kuna wakati mwingine hata baba anachukua fursa ya kutupongeza, inatutia moyo.
Inawatia moyo.
Inatutia moyo sana.
Haiwapi kichwa.
Lakini sio kwamba no, Haitupi kichwa kwa sababu tunajua bado mwendo hatujaumaliza, bado hatujafika.
Ndio.
Tuna zoezi la kuichuchumilia hiyo taji kwa bidii zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hivyo, na anatutia nguvu kwa maana kila ambapo Baba anakuwa akitupongeza tunakuwa tunapata changamoto mpya ya kuendelea kumtafuta Mungu ili kwamba kule kupongezwa kusiishie tu jana, kuendelee na kuendelea na kuendelea kwamba okay mpaka ifike wakati sasa Baba aone kwamba hii ndio standard.
Hii ndio inayotakiwa.
Sio kwamba kama zima moto leo tupo, kesho
kama leo hampo. Sasa
ndio hivyo.
Ufahamu ambao umeuzungumza mwanzo, ule ufahamu mlionao ni kwamba nyie wenyewe sasa mshajua kwamba hii huduma ni ya kwetu na Mungu. Unaelewa? Huduma hii ni ya kwetu na Mungu, ambao hapa nisipofanya vema Mungu atakuangalia wewe. Unaelewa? Unajua kuna ile kitu kwamba tukimbie madhabahuni kwa sababu tu kwamba Baba atatutazama. Unaelewa? Kiwango cha utumishi ni kiwango cha kile ambao Mungu sasa mtu anaanza kutazamwa na Mungu na yeye anaanza kupeleka majawabu yake kwa Mungu mwenyewe. Kuna mtu anasema kwamba Mungu anaweza akakupa huduma kama zawadi. Unaona?
Okay, yes.
Mtu akipewa zawadi huwa adaiwi. Wewe kama utagawa sawa. Lakini kuna ile Mungu anakupa kile kitu kama huduma. Unaelewa? Mungu anapokupa huduma kama sio zawadi, anakupa huduma ili kwamba aendelee kuifuatilia. It means kwamba ikifika jioni atataka hesabu yake.
Ndio.
Ndio kiwango hicho ambacho mnatakiwa mnachokikimbilia sasa mkifikie hicho. Unafikia, na nafikiri ndio Baba anachokitaka. Nini kipo mbele yenu kwa nyakati hizi ambazo zinakuja? Najua tuna muda mwingine tutaongea tena. Na unatuambia nini Mwalimu Olga?
Okay. Aha. Asante kwa maana sasa hivi tuko muda mzuri.
Muda mzuri wa January.
Yes, January imekuwa ya kufaa sana. Na Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu kwa maana kila mwaka anavyozidi kutuinua na ndivyo tunavyokuwa na ushuhuda. Sasa hivi tuko kwenye majira ya anniversary.
Anniversary?
Ya hema ya Daudi. Na sasa hivi tunaingia miaka 12. Tunatimiza miaka 12 ya kusifu na kuabudu hapa ENCC mji wa Bwana, ambayo kilele chake sasa ni mwezi wa pili. Always sisi anniversary yetu ni mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ambayo kilele yake sasa kwa mwaka huu itakuwa ni tarehe 8.
Tarehe 8.
Tarehe 8. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote wenye pumzi ya kumsifu Mungu. Hapo sio tu waimbaji, bali kila mwenye pumzi anayejua kwamba ana sauti. Sio ana sauti, ana pumzi ya Mungu ndani yake. Maana yake inawapasa kumsifu Mungu wenye nini? Wenye pumzi.
Hii ni anniversary. Ukizungumzia anniversary na mambo tofauti tofauti. Unaona bana, wengine anniversary kuna labda tunafanya hivi siku hiyo tutakuja tuonyeshe mavazi yetu mapya. Miaka 12 hii tuna sare za aina tofauti tofauti ziko 18, unaelewa? Yaani hiyo ni ibada aina gani sasa? Kuna mtu anakutazama.
Okay.
Ndio.
Huwa sisi anniversary yetu inakuwa tofauti na anniversary za idara nyingine zote.
Ndio.
Idara nyingine wataonyesha mambo tofauti tofauti, unaona kama jinsi wataeneza injili na nini na nini. Sisi kazi yetu ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Kama siku nyingine tunatumia dakika 30, hiyo siku tunapiga masaa mawili.
Masaa mawili ya kusifu na kuabudu.
Yes, lazima mbingu zishirikiane na maisha yetu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la kwanza. Kwa hiyo siku ya anniversary, hiyo siku ya kilele, tutakuwa na muda mrefu wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Watu watakuwa na muda mrefu wa kububujika mbele za Mungu.
Hiyo ni ibada ya watu wote sasa, lakini sasa ikiwa inaongozwa na hema ya Daudi, mkiwa mna anniversary ya miaka 12.
Ibada ya watu wote, inaongozwa na Yes.
Ndio.
Yes.
Kuna mtu anakutazama anatokea sehemu mbalimbali, unaona? Sio mwanafamilia wa ni mji wa Bwana, unaona? Anaweza akafika pale akaanza ni nini labda, hebu mwambie thamani ya hizo ibada zenu ambazo mmekuwa mkizifanya.
Okay. Kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba Mungu ni Mungu anayependa kusifiwa.
Ndio.
Na yeye anaketi katikati ya sifa. Unaona? Kwa hiyo thamani ya hii ibada ni kwamba tunamwalika Mungu kwa muda mrefu zaidi kuliko siku zote tunavyofanya. Kwa hiyo mtu anapokuja aone ya kwamba au atarajie kukutana na Mungu kwa muda mrefu, atakuwa na wakati mwingi wa kuzungumza na Mungu katika kusifu na kuabudu. Hilo ndio lengo kubwa. Asitarajie kuja kula wali. Ni kuja kupokea hiyo ibada ya kumwabudu Mungu. Ni kupokea huko kuwa na connection na Mungu.
Anakuja kula vya kiroho.
Vya kiroho. Hilo ndio lengo kubwa. Yaani hicho ndio kitu cha thamani ambacho hiyo siku tutakitoa. Hatuna cha zaidi ya hivyo.
Ni kumleta Mungu karibu na watu wake katika kusifu na kumwabudu kwa muda mrefu zaidi.
Mwalimu Olga, tutarudi tena hapa kwa sababu tarehe 8 bado ni mbali na Mungu atatusaidia, tutakutana tena katika studio za Hebron TV. Naamini utawaeleza kirefu na tutakuwa pamoja na ninyi. Mtazamaji wa Hebron TV, umekuwa pamoja nami kwenye hili jukwaa. Tumekuwa na Mwalimu Olga, ni katibu wa Hema ya Daudi. Toka tulivyoanza tulikuwa naye hapa akizungumza yaliyo mengi sana. Leo tulikuwa na jambo la kuzungumza kusifu na kuabudu, namna gani kusifu na kuabudu ambavyo imekuwa ni nyenzo mojawapo ya watu kukutana na Mungu, namna ambavyo imekuwa ni kitu maalum sana. Unapomsifu Mungu, Mungu anakutana nawe, unapomwabudu Mungu anashuka. Mimi hapa ni mmoja wa wale ambao wameitwa na Bwana kwa ajili ya kukutana na Mungu katika huduma ya kusifu na kuabudu. Mwalimu Olga, sasa wakati tunaendea mwishoni, kuna mtu anakutazama, uweze kuongea maneno machache na kumwaga basi tutakapokuwa nimerudi hapa tutakuwa tukitimisha kipindi chetu.
Amen. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye anampenda Mungu lakini pia amempokea Mungu. Narudia tena, lakini pia amempokea Mungu. Na kwa yule ambaye hajampokea Mungu, manake hajaokoka, hajamfanya kuwa Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na afanye uamuzi sasa, kwa maana muda ni mchache. Malaika wa kuleta maangamivu wanakaribia na ufalme wa mbinguni utaenda mbinguni. Kwa hiyo amrudie Mungu, lakini pia ampokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na zaidi sana kila mtu awe na fursa ya kumwabudu Mungu kila mahali. Ibada haiishii kanisani, ibada inaelekea unapokuwa kwenye gari lako unamwabudu Mungu, unapokuwa katika kazi zako unamwabudu Mungu, unapokuwa katika madarasa na chochote kile, shughuli za kila siku, uwe na maisha ya kumwabudu Mungu. Hivyo ndivyo ninavyoweza kutoa kama ushauri. Na zaidi sana niendelee kuwasihi kutazama Hebron TV kwa ajili ya vipindi vingine ambavyo ni vyema zaidi sana.
Yesu akakutana na yule mwanamke akamwambia, siku zinakuja ambao wamwabuduo Mungu atamwabudu katika roho na Katika kweli.
na kweli.
Nashukuru sana kwa uwepo wako katikati yetu. Mungu azidi kukuinua sana na azidi kukubariki sana.
Amen.
Karibu tena siku nyingine tukikuhitaji, naamini Mungu atakusaidia.
Amen.
Mtazamaji wa Hebron TV, ulikuwa nami Sima Blessing toka tumeanza. Mimi ni mwanajukwaa. Hawa tulikuwa na vijana kutoka HHD. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, Mungu aendelee kuwa pamoja nawe, lakini yote katika yote nikukaribishe, endelea kuitazama Hebron TV. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa ambacho kitakuwa mbele yako. Yote katika yote, karibu katika madhabahu ya ENC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Mpaka wakati mwingine tutakapokuwepo tena, shalom shalom. Amen.